Ya mpunga ya Mwea wanalalamika kwani wanatatizika kulinda mazao yao ya mpunga kutokana na kero ya konokono ambao wanafahamika kama Golden Apple. Akizungumza, afisa wa kilimo Daktari Ruth Musila amewataka wakulima kutotumia mbinu za kemikali kupambana na konokono wa Golden Apple. Aidha, wakulima hao wameiomba serikali kuingilia kati haraka iwezekanavyo katika kupambana na konokono hao hatari kwa mpunga wao.
In this training, I know most of the farmers are really concerned about the golden apple snails, but we have been able to give them tips on how they can be able to manage the golden apple snails. For example, once they have done their transplanting, they need to drain the water because, of course, without the water, you do not have the golden apple snails. So they need to drain the water so that the golden apple snails does not attack the transplanted seedlings. And we have been able to take them through that process of management of the golden apple snails. Instead of using the chemicals, which we know they have an effect to the environment, we are encouraging them to use biological control or any other control where we are not using chemicals.
Serikali naomba mfanye kazi ya kujaribia hiyo nini snail iishe. Nikiisha tutafurahi sana.
Mashirika ya uhifadhi wa mazingira kwa